Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, ni siku na wakati mwingine tena kwa uwezo wake Maulana Allah subhanahu wa ta'ala tunakutana katika kipindi cha Fahari ya Umma. Kama ilivyo ada, kipindi hii tunakuwa ndani ya studio za Mahaasin TV, lakini leo hii niko nje, niko katika mahadi ya Nyakato Islamia iliyopo Nyakato wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Kama ambavyo unafahamu, mahadi hii ni kongwe tangu mwaka 2005. Yako mengi ambayo tutakayoenda kuyazungumza katika mahadi hii, utaweza kuijua wapi ambako imetoka mpaka hivi sasa na wapi pale inapoelekea. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japani. Tufuatane hadi tamati kuweza kujua mengi yahusuyo mahadi ya Nyakato Islamia iliyopo Nyakato wilayani Nyamagana jijini Mwanza, Tanzania. Endelea kuangalia Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo nimeweza kukufahamisha hapo awali, leo hii tupo katika mahadi ya Islamia na ninao wageni wangu hapa. Ninaye kaimu mudiri wa mahadi hii, lakini pia ninaye naibu amir wa mahadi hii. Tutaenda kuwafahamu la ni nani niliyokuwa nao hapa, lakini kwa wale watazamaji wa Mahaasin TV na hususani wale wakazi wa Mwanza, sura nilizokuwa nazo hapa singeni sana katika bila shaka singeni sana katika macho yenu. Tuanze na upande wangu wa mkono wa kulia, tutaenda kumfahamu ni nani na ana nafasi gani hapa, kisha tutarudi upande wangu wa mkono wa kushoto, naye tutaenda kumfahamu ni nani na ana nafasi gani katika mahadi hii ya Islamia.
Naam, kwa ufupi mimi ni Hussein Hamisi Juma Mtalikwa, mzaliwa wa Kigoma na hivi sasa ni mwalimu wa Mahadi Islamia na miaka 10 toka niko hapa nikiwa ni mwalimu nashiriki kufundisha katika chuo hichi masomo ya kidini na masomo mengine ya kisayansi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Shekue Hamza Mzonge. Kwa sasa ni kaimu mudir wa mahadi hii ya Islamia na nina muda mrefu kwa sababu ndio waasisi wa mahadi hii. Tukiwa tumeiasisi, basi mimi niko hapa nashughulika na kufundisha. Kwa sasa hivi ndio nasimamia kama kaimu mudiri wa hii mahadi.
Sheikh Shekue, tuanzie hapo hapo ambako umeanza ukiwa una kaimu hii nafasi. Tunaweza tukafahamu kwa ufupi ama unaweza ukatueleza kwa mapana na marefu historia ya mahadi hii hadi mpaka sasa, tangia kuanzishwa kwake mpaka hivi sasa ina umri wa miaka mingapi, lakini yapi ambayo yamefanyika?
Naam, shukrani sana ndugu mtangazaji. Mahadi hii katika kanda hii ya Ziwa, kwanza tunasema kwamba ni mahadi kongwe kwa sababu ndio mahadi ya kwanza kuanzishwa katika kanda hii. Mahadi hii ilianzishwa tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2005 chini ya bodi ya Islamia inayomiliki shule za Islamia Primary School na Islamia Secondary School pamoja na Islamia High Level. Kwa hiyo mahadi hii, wazee hawa wa bodi ambao bila kusahau fadhila zao na fikira zao adhimu ambazo waliweza kuzitoa na kukaa kutoa mchango katika dini ya Uislamu, wa kwanza ikiwa ni Bwana Abdallah Malomo akiwa ni mwenyekiti wa bodi, pili akiwa ni Shekhe Omar Saidi Mbalamwezi akiwa yeye ni naibu mwenyekiti wa bodi, watatu akiwa ni Bwana Sadiki Mnemo Mchola akiwa ni katibu wa bodi, wanne akiwa ni Sheikh Salum Ramadhan, Mwenyezi Mungu amrehemu huyu bwana chatutoka, akiwa ni mjumbe, Bwana Mustafa Rashid akiwa yeye ni mjumbe, Bwana Juma Nasoro akiwa yeye ni mjumbe, Bwana Saidi Joshi akiwa ni mjumbe, Bwana Athmani, Bwana Khamis Athmani maarufu wa Athmani Mchele, Hamisi Mchele akiwa ni mjumbe. Hawa bwana kwa umoja wao waliweza kukaa Na kutafakari jinsi gani ya kuweza kuanzisha chuo hiki cha thanawi katika mji huu wa Mwanza. Na kweli fikra zao hizi walivyozianzisha, wakabidi watafute wataalamu ambao wataweza kuendesha gurudumu hili. Kweli fikra zao wakazileta, kutafuta wataalamu, wakatafuta mimi Shekue Mzonge pamoja na Shekhe Bashiri Habibu Muhammad Gora ambaye ndiye alikuwa mudiri wetu, sasa hivi hayupo. Tukaanzisha hili sisi tukiwa ni waajiriwa wa shule nyinginezo, mimi nikiwa nimeajiriwa Takwa sekondari kule na mwenzangu ameajiriwa Thakafa, lakini kwa umuhimu wa masomo ya dini na si ndio masomo yetu ambayo tumesomea, ikabidi tukubali wito huu, tukaja kufungua mahadi hii ikiwa ina wanafunzi wawili
Wanafunzi wawili, kwa maana hiyo wakati huo mwaka 2005 inaanza ilikuwa na wanafunzi wawili.
tano. Tarehe 3 mwezi wa pili tunafungua hii ikiwa na wanafunzi wawili.
Naam.
Wanafunzi hao ni ustadhi, sasa hivi ni mashehe, ni Ustadhi Almas Moshi, sasa hivi ni mwalimu wa Takwa, na Sheikh Mrisho Sebu Mkeyenge Chenga akiwa yeye ni imamu wa msikiti Masjidi Huda ya Kirumba Mwaloni.
Naam. Naam. Naam, tuishie hapo kwanza, tutarudi kwako. Tuishie hapo, nirudi kwa naibu mudir Sheikh Mtalikwa kwa kile ambacho kimezungumzwa hapa na Sheikh Shekue Mzonge, bila shaka kuna cha kuongezea kwa kile ambacho amekizungumza.
Naam. Kwa kweli ukanda ulikuwa unahitajika kabisa kuanzisha shule ya namna hii ya wazee. Mungu awalipe kheri, wametoa mchango wao na walimu kwa kweli wakati huo wamejitahidi, na vijana hao wameendelea mpaka wakawa walimu na mashehe kuhudumia misikiti na sehemu ambazo waliohitajika. Kwa kweli ni mchango mzuri tu. Kwa hivyo
Na tumeweza kusikia hapa katika mwaka wa 2005 kipindi Mahadi inaanzishwa, Sheikh Shekue yeye alikuwepo mwalimu wa Takwa. Labda kwa upande wako kipindi hiko ulikuwa katika maeneo gani ama ulikuwa katika upande upi?
na vizuri kwa kweli, kwa kipindi hicho nilikuwa bado sijawa hapa, nilikuwa mkoa wa Kigoma wakati nilikuwa chini ya Africa Muslim Agency, nikiwa ni wa dai ya mkoa wa Kigoma. Kwa kweli nilikuwa Kigoma miaka 8 kabisa, 2008 ndio nikaja kushirikiana na washehe zangu hawa, na hao wakawa wanaendelea gurudumu. Kwa hivyo wenyewe wamenitangulia tu, Mungu awalipe kheri.
Naam. Naam, tukirudi kwako sasa Sheikh Shekue, tuendelee pale ambako tumeishia. Mahadi sasa ndo inaanza na watu wawili.
Naam, ikaanza watu wawili, watu wawili hawa wakaendelea wakajikaza.
Labda tuweze kuwafahamu watu wawili hao. Umesema alikuwa wa kwanza.
Alikuwa kwanza ni Almasi Moshi. Huyu bwana sasa hivi ni mwalimu wa shule Takwa, na Sheikh Mrisho Sebu yeye sasa hivi ni imamu wa Masjidi Takwa vile vile ya Masjidi Huda ya Kirumba kule chini ya taasisi ya Takwa.
Naam. Mashallah, kwa tunasema zao la Mahadi ya Nyakato la kwanza kabisa.
Naam. Lakini sasa hawa wanafunzi walikuwa ni wawili, lakini sasa walimu walikuwa ni walimu watatu. Ilikuwa ni mimi Sheikh Shekue, niko pamoja na Sheikh Bashiri Mohamed Gora, tukamwita mwingine Sheikh Pongwa Juma Sinde, Mwenyezi Mungu amrehemu, tukawa tunaye. Yeye mwenzetu akawa yeye kama ni mwalimu wa permanent, lakini sisi tukawa ni kama vile walimu wa part time. Mimi nikiwa na kipindi kule, mwenzangu Bashiri kama hana anakuja, na siku ambayo yeye ikiwa hana kipindi, ana kipindi, mimi sina, ninakuja. Tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaendelea hivyo, tukaona kwamba cha msingi nini, tuweze tukawaomba wenye member board hawa wazee wa bodi, Mwenyezi Mungu awarehemu, Mwenyezi Mungu awazidishie hawa, tukawaomba kwamba waongeze mwalimu mwingine, tuongeze walimu ili tuweze kuwa wengi, kwa sababu sisi hali hii ya kwenda rudi nenda rudi itakuwa ni mtihani.
Allahumma amin.
Lakini tukakaa shura, mimi na Sheikh Bashir tukakaa shura, tukasema bwana, sisi tumesoma hii elimu ya dini, na elimu ya dini hii ni dhamana na vile vile ni masuhulia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwa nini sisi tusije moja kwa moja? Na kweli tukiangalia kipato ambacho tunakipata kule Takwa na Thakafa ni kikubwa, lakini kwa sababu ya umuhimu wa jambo lenyewe la thanawi, kwa sababu kanda hii ilikuwa haina thanawi, ikanibidi mimi niache. Wa kwanza kuacha kazi nikawa ni mimi, ikabidi mimi niache Takwa. Nilipoacha Takwa ikabidi je niwe mwalimu moja kwa moja. Nikiangalia kipato ambacho nilikuwa nakipata Takwa tofauti na kipato ambacho nakipata hapa.
Lakini shekhe, kabla hujaendelea hapo, unajua kuna kaugumu fulani kufundisha. Tukichukulia kule Takwa Bila shaka wanafunzi watakuwa walikuwa ni wengi, lakini hapa wanafunzi wawili kuna kaugumu kidogo, kuna kauzito fulani hivi kuingia darasani unakuta wanafunzi wawili.
Hata vyuo vikubwa Oxford tunaambiwa ilikuwa na mwanafunzi mmoja, historia ikaja wakamaliza wanafunzi sijui watano si wangapi.
Naam.
Kwa hiyo huu ugumu si ugumu pindi utakapojitolea muhanga katika kufikisha dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kwetu sisi ilikuwa ni jambo la faraja, na vile vile kwanza unapokuwa una elimu ya juu kufundisha watu ambao ni kiwango kile ambacho unakitarajia, hata ikiwa ni mtu mmoja, unajisikia faraja. Sasa angalia, wanafunzi ni wawili, lakini kipindi hicho walimu waliajiriwa ikafika walimu karibia 7, wanafunzi ni wawili.
Wanafunzi wawili. Mashallah.
Lakini siku hadi siku, siku hadi siku wanafunzi wakaendelea mpaka wakafika wanafunzi 8. Tulikuwa tuna wanafunzi 8. Tuna wanafunzi mmoja wa kike na wanafunzi 7 wa kiume.
Wakiwa
Alhamdulillah, darasa hili likawa linaendelea na kweli Mwanza ikatambulika kwamba Mwanza kuna shule ya thanawi ambayo imefunguliwa Mwanza. Tukapata wanafunzi kutoka mikoani, tukapata wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali, na pia tukapata maombi ya walimu kutoka mpaka nchi za nje wanaomba kwetu.
Na hawa wanafunzi ambao hadi walifika 8 walianzia ile level ya kwanza kabisa ambayo inafundishwa hapa.
Walianzia wale wanafunzi wengi walikuwa tayari ni walimu katika madaris mbalimbali hapa Mwanza, walikuwa wana shahada za mutawasita ambazo ni intermediate level, walikuwa wanazo shahada zao. Kwa hiyo kwamba walikuwa hawana kiwango cha thanawi. Kwa hiyo tukaja tukawa tunafundisha kiwango cha thanawi, wale wapata thanawi alafu warudi katika madarisi zao. Alhamdulillah, walikuja ambao si vibaya nikawataja na nafasi zao ambazo wanazo sasa hivi, itakuwa si vibaya.
Na ndio tukawafahamu.
Katika wanafunzi hao wawili, yani Almasi Moshi ambaye ni mwalimu takwa, tukapata na Mursho Sebu, tukawa tuna Abdul Hamidi Rozaura. Abdul Hamidi Rozaura huyu sasa hivi ndiye amiri wa jumuiya ya Ansari Sunna katika mkoa wa Kagera.
Naam.
Yeye ndio amiri wa jumuiya ya Ansari Sunna mkoa wa Kagera.
Tunaanza kuyaona mazao sasa ya Mahadi.
Mazao yetu. Naam, alhamdulillah ni mujtahidi inshallah katika masala ya dini, alhamdulillah.
Naam.
Tunaye Ismail Khamis, huyu kijana mwanafunzi wetu, na yeye yuko Katavi Mpanda, mkoa wa Katavi, sehemu ya Mpanda, ni mwalimu kule. Ya kweli anategemewa katika sehemu hiyo.
Mashallah.
Tunaye mwingine alikuwa ni Ismaili Hussein, huyu kijana ni mwalimu anafundisha madrasa moja Zanzibar, yani katika vijana ambao ni nguzo nzuri. Tukapata kijana mwingine tu Hashimu Khamis, huyu sasa hivi ni mwalimu Takwa, amemaliza university ile ya Ama kule Kenya. Alafu tunaye Muhammad Juma, alikuwa ni mwalimu wa madrasa Jumbe hapa Mwanza, na tuna Saida Ibrahim, huyu mama wa peke yake akiwa na umri mkubwa kushinda wanafunzi wetu wote. Umri wake kwa kweli ulifika mpaka walimu ni wadogo, lakini alijikaza na ajiweza kufanya elimu.
Lakini namna gani ambayo juhudi ya kusaka elimu alikuwa nayo.
Naam, kwa sababu talabul ilmi faridhatun, kutafuta elimu ni faradhi.
Naam.
Mama alijikaza akaitafuta elimu akamaliza pale. Sasa hivi ndiye mudira, ndiye mkuu wa chuo cha kina mama. Ukisikia madrasa Taufiki Linisai katika mkoa wa Mwanza, mtaa wa Unguja, huyu mama ndiye anayeongoza matunda yetu, matunda ya chuo chetu cha Mahadi ya Nyakato.
Mashallah.
Chuo hiki ni kikongwe.
Nadhani ni furaha unapoelezea vijana wako uliowapika afu wako katika sehemu ambayo mashallah wanaendelea kuendeleza dini.
Yaani nasikia raha, wallahi nasikia raha. Kwa kweli nasikia raha na furaha kubwa sana nikisikia wale vijana, kwa sababu sisi tumesomeshwa.
Ndio.
Kipindi anakuja kuwapa shahada hawa wanafunzi 8, mmoja alishindwa, wakamaliza wanafunzi 7. Mmoja alishindwa akamaliza wanafunzi 7, wakati hawa walipewa vyeti vyao na mwalimu wetu sisi aliyetusomesha mwaka 2008. Alikuja almarhum Sheikh Sirajur Rahman An-Nadawi Al-Qadhi, alikuwa rais wa mahidi za Kisauni, akaja na mkuu wa Majlis Maarif ya Kenya, akaja kupata shahada, kwa sababu shekhe wetu tukaja kumwonyesha na sisi matunda yake, kwa sababu sisi hawa wanafunzi wetu tunafurahi matunda yao, lakini na Yesu tukamuita kwamba aje afurahie, aangalie matunda yake yeye.
Sawa sawa.
Tulisoma kwake chini ya mikono yake, kwa hiyo naye aje aangalie matunda wanafunzi wake tumefikia wapi.
Kwa kweli alifurahi sana na alijisikia fahari kubwa sana, na akaweka jilsa.
Naam.
Akaweka jilsa kubwa sana, tukawa tunaye, akasema katika wanafunzi ambao wamenifurahisha, roho yangu iko ni murtaha kabisa, iko nimefungua moyo, ni nyinyi wanafunzi wangu.
Shukrani sana Sheikh Shekue, tutarudi kwako baada ya maelezo hayo. Naam, Sheikh Mtalikwa, Mahadi tumeweza kuambiwa kama ambavyo imeanza hapo 2005, labda mpaka sasa 2019 hii hali ya Mahadi ipoje mpaka sasa?
Naam, hali ya Mahadi tunaendelea, lakini tunaenda kwa kusuasua tu. Walimu wapo, lakini
Tuna walimu wangapi mpaka sasa?
Tuna walimu 11 hivi sasa.
Na upande wa madarasa tuna madarasa mangapi?
Madarasa tuna madarasa 6, tuna O level yani mutawasitu na tuna thanawi yani form 6, yani form 5 mpaka form 6.
Ndio.
Kwa hivyo tuna vyumba 6.
Hali kwa ujumla namna gani wanafunzi ambavyo wanahudhuria madarasa yao na kuingia darasani, walimu kwa ujumla namna gani ya kufundisha?
Na upande wa walimu kwa kweli wanaitikia wito huu, wanajitahidi kuchunga wakati na kuhudhuria na wanafunzi. Na wanafunzi vile vile wanajitahidi. Mahudhurio ni mazuri kwa ujumla kwa upande wa walimu na wanafunzi pia.
Naam, shukrani sana Sheikh Mtalikwa. Mtazamaji wa Mahaasin TV, ni naye Sheikh Hamisi Mtalikwa ambaye ni naibu mudir wa Markazi ya Mahdi, lakini pia ni naye Sheikh Shekue Mzonge, yeye ni kaimu mudir wa Mahdi hii ya Nyakato. Unaendelea kuangalia kipindi cha Fahari ya Umma, tunapata mapumziko mafupi. Punde tarudi tena hapa kuendelea na kuifahamu zaidi Mahadi hii ya Nyakato iliyopo Nyakato wilayani Nyamagana jijini hapa Mwanza, Tanzania. Mimi ni Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japan. Salia nasi.
ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.
Hatua rahisi ya kuipata Mahaasin TV katika simu yako ya kiganjani. Nenda sehemu iliyoandikwa Google Play Store. Bofya sehemu hiyo. Andika neno Mahaasin TV kisha itafute. Bofya neno install na subiri sekunde chache kuihifadhi katika simu yako. Bofya neno open kwenda ukurasa wa Mahaasin TV. Kamilisha kwa kubofya neno Live TV kufurahia vipindi mbalimbali vya Mahaasin TV. Asante kwa kuhifadhi application yetu katika simu yako. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Fahari ya Umma. Kama ambavyo nafahamu, ninao mudiri wa markazi ya Mahadi ya Islamia iliyopo hapa Nyakato, Sheikh Shekue Mzonge, kaimu mudiri. Sheikh, tumeweza kuona namna gani ambavyo Mahadi ilikuwa imeanza na mpaka hivi sasa. Labda tuone ilianza na wanafunzi wawili, sasa hivi tuna jumla ya wanafunzi wangapi?
Sasa hivi tuna wanafunzi 78. 78 ndio wanafunzi ambao tunao. Wanafunzi wetu wengi wanakaa bweni, wachache ndio wanakaa nje. Katika wanafunzi 78, wanafunzi 9 ndio wanakaa nje, lakini wanafunzi wote 69 wanakaa bweni.
Naam, katika hawa wanafunzi 78 tuweze kufahamu labda tukizungumzia wanafunzi hao 78 wanachukua masomo gani, tukianza kwa kujua kwamba tuna madarasa kama tumeweza kuambiwa hapa tuna madarasa 6, tujue wanafunzi kadhaa wanasoma darasa hili, wanafunzi kadhaa wanasoma darasa hili.
Hii nimetoa idadi hesabu ya jumla.
Naam.
So hesabu ya jumla, lakini kwa masomo ambayo wanasoma somo 22. Wanasoma somo 22, wanasoma Qur'ani, wanasoma tafsiri ya Qur'ani, wanasoma hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasoma vile vile Fiqhi, wanasoma tauhidi, wanasoma usulul fiqhi, wanasoma usuli tafsir, wanasoma mustalahul hadithi, wanasoma tarikhul islami, wanasoma nahau, wanasoma al-adabu wa nusus, wanasoma balagha wa naqdi, wanasoma usulu da'wa, wanasoma faraidhi ya ilmu mirathi, mambo ya mirathi.
Naam.
Tukiwa mambo ya mirathi basi za kuja hapa sisi tuna kibali kabisa cha kuwarithisha watu kutoka mahakamani.
Mashaallah. Mambo yamekaa vizuri.
Tumekaa vizuri.
Naam.
Tunafundisha riadhiyati, mambo ya hesabu. Na Sheikh Mtaliko naibu mudiri, yeye ndio mwalimu wa hesabu.
Mashaallah.
Na Sheikh Mtaliko mashallah, Allah subhanahu wa ta'ala muweke.
Kwa maana hiyo, kabla hujaendelea shekhe, kwa maana mbali na kusoma labda lugha ya Kiarabu, Qur'ani, kwamba wanafunzi hawa wanafundishwa hesabu.
Wanasoma hesabu, wanasoma Kiingereza, wanasoma ilmu ya kaharaba, ilmu kaharaba, mambo ya umeme.
Mashaallah.
Ndio tukasema kwamba hilo ndio peke yake tunajivunia nalo. Si kwamba mwalimu au shekhe akitoka hapa basi akawe shekhe tu, tegemeza subiri kibakuli. Vile vile awe fundi.
Sio umeme umekorofisha darasani masjidi pale basi aje aite fundi.
Sisi hapa tumefanya wiring yote ya shule yetu na wanafunzi wetu.
Mashaallah.
Kwa hiyo wanasoma elimu. Ndio hapa tuna mpango wa kwenda VETA kuchukua kibali maalumu cha kuweza kufundisha masomo. Tutaongeza kozi moja inshallah taala mwakani, kozi ya mambo ya welding. Tufanye, tunatafuta wafadhili watujengee karakana. Karakana watununulie vifaa, basi tufungue kozi ya welding ambayo sasa hivi ndio iko sokoni. Kwa hiyo tunakwenda na soko vile vile pia la ajira, kama vile ambavyo Rais wa Jamhuri yeye katika kauli mbiu yake ni viwanda.
Naam.
Kwa hiyo viwanda watu wajiajiri. Kwa hiyo na sisi nasi tunataka mashehe wajiajiri.
Ni kweli. Wanasema unasoma majira ya nukta.
Majira ya nukta na. Sasa kwa hiyo lazima nukta tusome majira yake.
Naam. Sawa sawa.
Kwa hiyo masomo ni haya, alafu na ilmu lijtimai, mambo ya sociology, mtu kuweza kuishi na jamii, unaishije? Tunasoma hiyo, tunafundisha hiyo, tunafundisha hifadhi al-Qur'an, watu wahifadhi Qur'an, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fadhila kubwa tunaipata hii. Alafu thaqafatul islamia, utamaduni wa Kiislamu tunasomesha, na vile vile tunasomesha Kiingereza, Injilizia. Sheikh Mtalikwa yeye ni mwalimu wake. Ilmu al-kahrabai mwalimu yupo, na tunasoma inshai wal imla, al-khitaba wa ta'bir. Tunafundisha hata mtu kutoa hutuba msikitini atoeje, sio kufika pale unatukana watu.
Naam.
Utabiri, mazungumzo yako utayapangaje? Haya yote madrasa hii mahadi ya Nyakato tunayasomesha haya.
Bila shaka kwa masomo ambayo yako hapo umeweza kuyaorodhesha, na walimu ambao wako hapa, bila shaka kuna walimu wabobezi sana.
Naam.
Lakini kabla tujaenda kuona walimu ambao waliopo hapa, tufahamu yale madarasa ambayo mnafundishwa, ngazi gani hadi ngazi gani ambayo wanafunzi wanaipata, wana masomo wanapata hapa.
Naam. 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 Shukrani sana ndugu mtangazaji. Sisi hapa tunafundisha ngazi tatu. Tunafundisha kiwango cha ibtidaia, yani primary level, na tunafundisha kiwango cha kati na kati mutawasita, ambayo ni sawasawa na O level sekondari. Tunafundisha na vile vile kiwango cha high school ambayo ndio thanawi. Sasa tunafundisha form 5 na form 6. Lakini sisi upande wa dini madarasa haya ya form 5 na form 6 yanakuwa ni miaka mitatu. Kuna awalu thanawi, kuna thani thanawi na thalith thanawi.
Lakini kwa madarasa haya mengine
Madarasa haya mengine haya mutawasita wao ni miaka mitatu vile vile. Kuna awal mutawasita, kuna thani, kuna thani mutawasita na kuna thalith mutawasita. Ibdaia kuna awalu, thani, thalith, rabi, khamis na pamoja na sadis kwa miaka 6. Akimaliza hii 6 ndo anakuja mutawasita wa mwaka wa kwanza.
Kwa maana hiyo hadi atoke hapa miaka 6, miaka 3, miaka 3, miaka 12.
Miaka 12. Lakini sasa inakuja hivi, anaweza kuwa tayari huyu kasoma madarasa zile za vijijini, za misikitini, ana elimu nzuri, lakini hana shahada huyu ya kuingia mutawasitwa. Kwa hiyo huyu tuna darasa tunaita tamhidi, kujiandaa huyu kuenda kule. Tunamfundisha mwaka mmoja, akipata ule mtihani wetu anaingia awali mutawasitwa. Akifeli ule mwaka mmoja, basi anarudia mwaka ule, alafu anakuja anaingia mutawasitwa mwaka wa kwanza.
Naam, shukrani sana. Twende tukaone sasa, kutokana na masomo ambayo yanafundishwa na walimu ambao wanafundisha hayo masomo. Yaani nikimaanisha kwamba tunataka tuwafahamu sasa walimu waliopo katika mahadi hii. Bila shaka kuna wabobezi wa masala mbalimbali hapa.
Naam, inshallah nashukuru alhamdulillah. Naam. Walimu wetu tunaanzia wa mwanzo. Tulianza na walimu wangapi? Baada ya wale wawili, watatu, wakaja watatu, tukafikia walimu 9.
Walimu wawili wale walioanza.
Lakini wawili wakawa wamerudi. Tulikuwa na Shekhe Juma Kibira. Hao ndio waanzilishi kabisa wa shule hii kuanzia primary. Yaani ndio walimu walioajiriwa na bodi ya Islamia. Na Hussein Ibrahimu, hao ndio walimu walioanzishwa. Hussein Ibrahimu alhamdulillah amejiendeleza sasa hivi ana majesteri ya upande wa Kizungu. Ana digrii mbili upande wa Kizungu za education. Tukawa baada ya hawa tukaanzisha nao, alafu hao wenzetu wakajikita upande wa kufundisha masomo ya Islamic knowledge, sisi wakatuacha tukawa tunaendelea na masomo ya Islamic pure, Arabic pure. Tukaendelea tukawa Sheikh Bashiri Habibu Muhammad Gora akawa ndo mudiri sasa. Akaja Sheikh Shekue Mzonge ni kama mwalimu wa nidhamu. Sheikh Pongwa Jumasinde akawa yeye ni mwalimu, ni naibu mudiri, alafu mwalimu wa taaluma. Akaja Sheikh Hamza Salim Kumponeka akawa yeye ni mwalimu wa taaluma vile vile. Akaja Sheikh Hussein Juma Mtalikwa, Hamisi Juma Mtalikwa akawa ni mwalimu wa kufundisha masomo ya upande wa lugha. Akaja Sheikh Amir Saidi Amir na Sheikh Omar Chamtungi aliyejiunga baadaye. Tukawa jumla ni walimu wale saba tumebaki kule Thanawi, wenzetu wawili wakaja kufundisha masomo ya Islamic knowledge. Sasa maadi kila inavyozidi kukua na ndio walimu wanazidi kufanyaje kuja. Sasa tukafika mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuko walimu 11. Tuko walimu 11 ambapo niko mimi Shekue Mzonge kama kaimu mudiri, naye Sheikh Huseni Hamisi Mtalikwa kama naibu mudiri.
11.
Alafu tuna Muhammad Musa Kavinwa. Huyu ni kijana zao letu nalo hili.
Amezaliwa hapa hapa.
Tumemzaa si wenyewe, afa akaja tena kijana huyu akarudi nyumbani.
Tunasema kapikwa hapa hapa.
Akarudi nyumbani.
Naam.
Huyu kijana tunaye ni mwalimu wa taaluma na ndio msimamizi mkuu katika wanafunzi kama registrar wa wanafunzi. Alafu tuna Sheikh Abdul Basit Othman maarufu na fahamika, na huyu ni mwalimu wa nidhamu, kwa sababu nidhamu lazima mpe mtu mzima, kwa sababu tuna mahala pake.
Maarufu, anafahamika sana kwa watazamaji wa Mahaasin na nadhani ni mahala pake.
Tunaye Sheikh Shahidi Muhammad Zaid
Naye ni maarufu kwa watazamaji wa Mahaasin TV.
maarufu, na mashallah maarufu. Alafu tunaye Sheikh Khalifa Isa, huyu ni mwalimu mambo ya thakafa na taabir, yani katika kuzungumza wanafunzi. Alafu tunaye Sheikh Ibrahim Daud, ne ni zao letu vile vile, mwanafunzi wetu, alafu amerudi.
Mashallah.
Tunaye Sheikh Azad Yazid naye ni zao letu, mwanafunzi alikuwa mwanafunzi wetu.
Naam.
Tunaye Sheikh Saidi Francis, zao letu pia nalo hilo. Alafu tunaye Gomba Kasim Gomba, naye pia ni zao letu. Wakwenda kusoma vijana wamerudi, wakaona ni muhimu kuendeleza harakati hizi.
Wakarudi kuendeleza harakati. Shekhe, tukwamie hapo kwanza, tumeweza kuwafahamu walimu hao.
Naam.
Turudi kwa Shekhe Mtalikwa hapa. Naam, Shekhe Mtalikwa, tumeona sasa walimu ambao tuko nao hapa. Labda kwa upande wako sasa, mahadi hii ulijiunga mwaka gani hapa na ulikuta hali ikoje?
Naam, vizuri. Kama nilivyosema hapo awali, mimi 2008 mwezi wa pili ndio nimejiunga hapa, nikawakuta Sheikh Mudiri, Sheikh Bashiri, Sheikh Mzonge na wengineo. Lakini pamoja na hivyo kazi ilikuwa ina, lakini walikuwa na upungufu wa walimu. Naam, kwa hivyo tukaweza kujaza jaza sehemu mbalimbali ambazo kama mimi nikaziwia sehemu ya kufundisha lugha pamoja na Amiri Mbonde ambao umemsikia jina hapa, ndio tumeingilia wote pamoja.
Na tumemsikia Sheikh Shekue hapa anasema kwa upande wa lugha ya Kiingereza na mathematics kwa maana hesabu ndio mwalimu wao. Hebu tupe kwanza kidogo uzoefu huu.
Naam, ni kweli mnasema shule hii kwa kweli imepata bahati, kwanza imepata walimu ambao kwa kweli wamebobea taaluma za nchini, wamemaliza wakaenda nje. Kwa hivyo walimu wengi ambao walioko hapa wana degree. Sehemu zote ambazo wanafundisha wengine wametoka nje, yani wameenda kama vile kuripiti ngazi ambazo wanazofundisha, wamemaliza mutawasiti, wamemaliza thanawi mpaka wakamaliza na kulia, yani kozi. Hii ni bahati nzuri. Sasa kwa hivyo mimi hata kama ninafundisha masomo kama naona kama nakumbushia, kwa sababu tulipokuwa nje na nini mutawasitu thanawi ndio ilikuwa masomo yetu yao tunapitia.
Wewe unasema kama samaki baharini.
Kabisa kabisa. Mungu awalipe kheri walioanzisha kuboresha dini hii na kuendeleza taaluma hii.
Naam. Naam, shukrani sana Sheikh Mtalikwa. Turudi kwako Sheikh Shekue Mzonge.
Na Sheikh Shekue, tumeona mafanikio mengi. Wanasema penye mafanikio hapakosi changamoto, lakini kabla tujaenda kuona changamoto, mpaka sasa labda tufahamu, mtazamaji angependa kufahamu idadi ya wanafunzi wangapi wameshamaliza katika mahadi hii, na kama kutakuwa kuna kumbukumbu labda fulani yuko sehemu fulani, kama ambavyo umeweza kutuambia wale wanafunzi wa mwanzoni kabisa wale saba.
Naam, shukrani ndugu mtangazaji. Mpaka sasa hivi yaani tunasema kwamba dufa, tunaita dufa, yani kwamba ile kundi la mwanzo lililomaliza, kundi la mwanzo. Zamani tulikuwa tunasema LOY. Na sasa wanajigamba kwa LOY basi wanajisikia. Sasa dufa yetu ya kwanza ilikuwa ni mwaka 2008. Dufa hii ilimaliza na wanafunzi 7 kama nilivyotamka mwanzo. Yafuta wanafunzi 7, wanafunzi 6 walikuwa ni wavulana, mwanafunzi mmoja alikuwa ni mwanamke, Mwana mama, mtu mzima.
Mwana mama.
Lakini ikaendelea hivyo 2009 walimaliza wanafunzi 10, walikuwa ni wavulana watupu. Hatukupata mwanafunzi wa kike. Walishindwa kulipanda daraja. Sasa daraja zito.
Daraja zito. Miaka 12 sio mchezo.
Na mwaka 2010 walimaliza wanafunzi 13, 12 wa kiume na mmoja wa kike. 2011 walimaliza wanafunzi 15, 14 wa kiume na mmoja wa kike. 2012 walimaliza wanafunzi 20, 17 wa kiume na 3 wanawake. 2013 walimaliza wanafunzi 18, 16 wavulana na 2 wa kike. 2014 walimaliza wanafunzi 15, 13 wa kiume na wanafunzi 2 wa kike. 2016 walimaliza wanafunzi 10, 8 wa kiume wavulana na 2 wa kike. Na 2017 walimaliza wanafunzi 17, 13 wa kiume na wanafunzi 4 wa kike. Na 2018 mwaka jana walimaliza wanafunzi 16, 13 wavulana na wanafunzi 3 wa kike. Kwa hiyo jumla yote waliomaliza ni wanafunzi 159, 137 wavulana, 22 wanafunzi wa kike.
mpaka sasa
Mpaka sasa hivi tuna mashekhe ambao wako katika sehemu mbalimbali, maimamu, makhatibu, wanafunzi 159. Haya ndugu zangu, ndugu mtangazaji, tunasema ni mafanikio makubwa sana.
Makubwa sana.
Kwa hiyo nikiangalia kwenye mafanikio, shule yetu imefanikiwa sana katika shule, katika thanawi ambazo hata zile kongwe kongwe za Al-Haramaini, Chang'ombe ndio thanawi kubwa.
Naam.
Na ukiangalia zile Mahadu Imamu Shafi za Tanga zile ni kubwa. Sisi tumeanza juzi juzi. Lakini sisi tuna wanafunzi ambao alhamdulillah sisi tumefanikiwa kubwa. Kwa sababu ukiangalia hiki chuo mpaka sasa hivi sisi ukitoa walimu tunafanya kazi mmoja, matron,
kwa ajili ya wanafunzi,
kwa ajili ya wanafunzi wa kike. Na vile vile pia katika changamoto ambazo tutakuja kuzungumza, tutakuja kuzungumza changamoto zetu na mafanikio mengine. Chuo hiki mpaka sasa hivi tuna wahitimu ambao washajiunga na vyuo mbalimbali vya ndani ya nchi na nje ya nchi. Narudi pale nyuma kwamba chuo chetu tunafundisha masomo hesabu pamoja masomo na somo la Kiingereza. Wako wanafunzi ambao baada ya kumaliza, kabla hawajamaliza walijiunga na QT, qualification course.
Naam.
Wako test ile walivyojiunga hawa wakaweza kumaliza thanawi na wakafanya mtihani kule wakamaliza form 6 wakajiunga na vyuo. Tunao wanafunzi ambao wamejiunga na UDOM, University of Dodoma. Wako wanafunzi wamejiunga na MUM, Muslim Morogoro University, Muslim Morogoro University wamejiunga nayo wamemaliza. Na wengine sasa hivi wako China wanaendelea na kozi zao, wametoka hapa mahadi yetu. Miongoni mwa mafanikio hayo. Na wako ambao wamejiunga na vyuo mbalimbali vya nje ya nchi. Wako wamejiunga Sudan, kama yule kijana ambaye nakwambia Kavino wa taaluma amemaliza Sudan. Wako ambao wasoma Saudi Arabia hawajamaliza. Wako ambao sasa hivi wanazo scholarship ziko mifukoni. Baba Ramadhani wanakwenda kusoma Saudi Arabia. Tunao wanafunzi wetu. Wako wanafunzi ambao wamemaliza wamejiunga na vyuo Kenya, wamejiunga na vyuo Uganda, Mbale wamejiunga na vyuo Mbale University. Tunao wanafunzi hao.
Naam, Sheikh Shekue, nitarudi kwako uniambie sasa hawa ambao Wameondoka, mnahakikisha gani mnawafanyia nini ili kuhakikisha mnawatengenezea mtandao ule network ile kuhakikisha kwamba wanajuana na wanarudi tena hapa kuendelea kuisaidia mahadi yao? Lakini nimemwona hapa Sheikh Mtalikwa kuna kitu anataka kuongezea.
Kwa kweli mafanikio ya shule yetu ni makubwa. Mwenzangu asema hivi sasa tumekuwa hadi wanafunzi wetu wako Cairo wanaenda huko. Shahada zetu zimezidi kuvuka nje. Leo wanafunzi wameenda Cairo. Na isitoshe vile vile shule yetu inahudumia baadhi ya wanafunzi wanamaliza hapa kanda ya magharibi. Wamekuwa maimamu, wamekuwa mashehe, wengine wakuwa ni mashehe wa wilaya wa BAKWATA. Wametawanyika. Kwa kweli chuo chetu kimetoa mafanikio mazuri. Na kama tulivyosema, miza kweli masomo hapa ni pure Arabic. Hata nani hesabu zinaenda Kiarabu na kwa ni kivutio vizuri. Hata wakienda huko wengine wanachukua qualifications zingine ambazo kwa masomo wanayoyapata hapa wanaona ni bora zaidi, wanafungulia vitivo mbalimbali.
Naam.
Kwa hivyo kwa kweli chuo chetu Mungu akibariki na nyinyi mmuweze kutupongeza jinsi Mwenyezi Mungu atavyowawezesheni inshallah.
Naam, mtazamaji, ni baadhi ya mafanikio ambayo yamepatikana hapa katika mahadi hii ya Nyakato Islamia. Turudi kwako sasa Sheikh Kuwe Mzonge. Kabla ya kwenda kwenye changamoto kidogo tuambie namna gani ambavyo mnahakikisha au mnawatengenezea network basi wanahakikisha wanarudi kuendelea kuitumikia mahadi hii na kuendelea kuisaidia.
Naam. Kwanza kama tulivyozungumza ndugu mtangazaji kwamba sisi wanafunzi wetu, ndio maana ukuta kwamba wanafunzi wengi wetu ambao wamemaliza hapa wamekwenda kusoma wamerudi kwamba ni walimu. Ni kwamba network sina wale wanafunzi hatuikati. Sio kama kishamaliza basi kaondoka, hapana. Tunakuwa naye na network naye. Kama kuna mwanafunzi ambaye sasa hivi yuko Libya anasoma, huyu mwanafunzi amejaribu kupigania wenzake ambao amemaliza hapa wakasome kule, na kweli tumepata wanafunzi karibia watano nafasi kwenda Libya, na visa zao zishakuja ziko balozini, wakazipata wakachukua, na wote wanafunzi hao wamemaliza hapa hapa. Kwa sababu network tunayo kati ya idara pamoja na wanafunzi wote ambao wako kule, na ndio maana wakimaliza wanafunzi lazima kwanza warudi hapa, mashekhe tumerudi, je, kuna nini, tusaidie kitu gani, tuna rai hii, tuna changamoto hii, na sisi tuna fikra hii. Tukiwa wakishatoa fikra zile tunakaa nao tunaendelea, na ndio hivyo nikasema hapana, mimi baadaye nishasoma hapa, basi ngoja nitoe elimu yangu, mchango wangu katika hii kuelimisha mahadi yetu iweze kufikia lile lengo ambalo tunalikusudia.
Naam, shukrani Sheikh Shekuwe. Mtazamaji, mbali na mafanikio hayo, Mahadi ya Islamia Nyakato hapa ina changamoto mbalimbali kama ambavyo baadhi tuliweza kuzirusha katika taarifa zetu za habari, lakini nadhani kwa sababu bila shaka leo kwa tunao wahusika zaidi hapa wataenda kueleza sasa. Sheikh, mafanikio ni mengi pamoja na kuendelea kuiendeleza dini yetu hii tukufu ya Uislamu, lakini wanasema panapo mafanikio changamoto hazikosi. Mahadi ya Nyakato Islamia, ni changamoto zipi mnapita kwenye changamoto gani katika kufikisha masomo haya kwa wanafunzi ama kuendelea kurithisha hii elimu?
Changamoto kubwa ndugu mtangazaji ambayo inatusumbua sana, na hii imekuwa ni taasisi sana sana, uwezeshaji, uendeshaji. Yani uendeshaji wa chuo chetu hatuna wafadhili, hatuna mfadhili wa kudumu. Hatuna mfadhili wa kudumu, mishahara hatuna. Na hiki ndio kikubwa ambacho kinatuumiza sana. Hatuna mfadhili wa kudumu ambaye anaweza sisi kutufadhili mishahara kwa kila mwezi. Isiyo mishahara basi hata posho za kila mwezi ambazo mtu ukija kusomesha basi kurudi nyumbani angalau watoto wanapata hata miogo, unapita njiani unaokota hata nanasi. Hatuna.
Kwa maana sasa hivi
Sasa hivi hatuna, mazingira ni magumu sana, lakini kwa sababu elimu hii basi ni amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katupa amana, basi amana hii inabidi tufikishe kwa wale ambao tunatakiwa kwa tuwafikishe amana, kwa sababu unazungumza kitu hiki kwa uchungu mzito sana. Yaani Waislamu wa kanda nzima ya Ziwa au Waislamu wa Mwanza, kila tajiri mmoja tu ndani ya mwaka mzima au 500,000 tu. Tukipata si matajiri 40 au tupata matajiri 80 hapa Mwanza, wapo ambao wana watu kwa pesa wanazifanyia mambo yao tunajua wao wenyewe, lakini inakuwa ni mtihani. Hata mwalimu mmoja mshahara hatuna. Mishahara yetu ukitajiwa uweze kushika kichwa. Tuna walimu hapa wana digrii mbili. Wana digrii mbili. Watu hapa wana digrii moja, watu wa advanced diploma, lakini hakuna mshahara hata shilingi moja. Mwalimu
Labda Shekhe, katika changamoto hiyo ya mishahara mmechukua hatua gani sasa kuhakikisha labda mna kama sio kuimaliza wala hata kuipunguza?
Kwa kweli tumeandika barua, tumejieleza kwa watu ambao kidogo alhamdulillah Allah akawakunjulia, Lakini bado mwitikio umekuwa ni mkubwa, umekuwa ni mdogo sana. Mwitikio si mkubwa wa hivyo, mwitikio ni mdogo sana. Kwa hiyo hali ni changamoto hii. Na changamoto ya pili, chakula kwa wanafunzi. Wanafunzi wetu ambao sisi tunao wengi ni maskini, na isitoshe wengi na wengine ni mayatima, wanasoma hapa. Na elimu hii ya dini, angalia, ukiangalia sana wale watu ambao watu wenye uwezo, watu hao wasome dini. Wengi unasomesha watoto ambao ni maskini. Kwa hiyo masikini unakuja kumwambia ada, na ada yetu ni ndogo sana. Ada yetu ni 400,000 kwa boarding, 400,000 kwa boarding. Hiyo 400,000 hebu niambie itatoshaje chakula chake kwa miezi 6, kwa mwaka mmoja, chakula, posho za walimu, kuna pesa hapo? Hakuna. Lakini watu watoa mamilioni kwenye shule. Kwa sababu gani? Anajua kama mwanangu mimi akimaliza hapa, huyu atakuwa mkuu wa mkoa, atakuwa mkuu wa wilaya, atakuwa mkurugenzi fulani, atakuwa manager wa shirika fulani.
Atakuwa mkurugenzi fulani.
Lakini hapa akitoka hapa, atakuwa shehe. Shehe, ushehe tu. Umeona ye? Sasa tunaidhoofisha na kuifanya elimu ya dini haina thamani. Haina thamani. Lakini hii ndio elimu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala si wa kiyama atakwenda kuuliza. Hakuulizi mathematics umefundishaje? Hakuulizi kwamba chemistry umefanyaje? Umechukua sumu hii na sumu hii umechanganya kutokea hiki. Hakuna. Sasa hizi miongoni mwa changamoto ambazo tunazipata katika shule. Hatuna mfadhili wa kuweza kukisimamia hiki chuo.
Mbali na mishahara Shekhe, changamoto nyingine mnapita katika wakati gani mwingine mgumu?
Wakati mgumu sana sisi ni katika madarasa. Madarasa yetu ni machakavu sana. Hatuna watu ambao kuyakarabati yakawa madarasa ambayo ni ya kisasa, ya kithanawi.
Naam.
Madarasa yenyewe wenyewe mmeyaona, na madarasa yenyewe wenyewe mashuhuda jinsi yalivyo madarasa. Hasa leo ukiambua shule ambayo ni high level, alafu fananishe thanawi yetu ni tofauti. Ni tofauti. Kwa hiyo kwamba hatuna watu ambao waweza kusimamia katika ndio nikazungumza mwanzo kwamba kitu hatuna mfadhili mkuu wa kuweza kusimamia haya majukumu yote ya shule yetu, kuanzia majengo yetu, kuanzia posho za walimu, chakula cha wanafunzi. Hii ni changamoto kubwa sana ambayo inatukuta sisi.
Naam, shukrani sana Sheikh Shekue, nitarudi tena kwako hapo baadaye. Naam, Sheikh Mtalikwa, Sheikh Shekue hapa amezungumza baadhi ya changamoto ikiwemo mishahara, lakini pamoja na uchakavu wa miundombinu ya madarasa. Changamoto nyingine mnapitia katika wakati gani mwingine mgumu katika kufikisha ama kuendelea kurithisha elimu hii ya dini?
Na vizuri. Changamoto nyingine, eneo letu tulipo hapa hatuna hata sehemu ya kusalia, tunatumia chumba kimoja tu kwa kujikusanya wote. Kwa hivyo tulikuwa tunahitajia msikiti wa kutuwezesha sisi kuwafunza vijana wetu kimatendo namna ya kusali, watu kwa kusanyika pamoja. Afu na durusi zingine zinahitajia harakati, tunakosa pa kujikusanya na wanafunzi kwenye taimu ambazo ni muda wa faragha, tukawafundisha masomo mengine ambayo ungeweza kumaliza hata kazi zingine za misikiti midogo midogo midogo.
Naam, mwanzoni hapa Sheikh Shekue aliweza kuzungumza wanafunzi wanakaa boarding, tukimaanisha bweni. Labda hali ya bweni kwa wanafunzi na hali ya bweni yenyewe ilivyo na idadi ya wanafunzi tuliokuwa nao ipoje?
Naam, kwa kweli bweni lipo lakini halitoshi, ni finyu sana. Naona. Kwa ni chumba tu ambacho kimechotumika tu kwa sababu ya darasa, watu wajibane bane. Kwa kweli hali si nzuri.
Kwa maana si bweni kama bweni, ni darasa tu ambalo watu wame.
Ni darasa tu ambao watu wanajistiri tu. Baadaye kama Mungu akijalia tunatamani tupate iwe ustiri bi maana kalima kabisa ya kutosheleza kwa sehemu zote mbili kwa kweli.
Naam, mtazamaji, hizo ni baadhi ya changamoto ambazo walimu waliopo hapa katika Mahadi ya Nyakato wanakumbana nazo ama wanakutana nazo katika kuendelea kurithisha na kuisambaza dini hii tukufu ya Uislamu. Sheikh, sasa tunafanyeje? Una maoni gani? Tunafanyeje sasa kuhakikisha tunaweka mambo sawa, lakini pia utakapo nani, tuendelee tuangalie utaratibu namna gani mwanafunzi anajiunga, lakini tuanzie hapo kwanza. Tufanyeje sasa kuhakikisha kwamba haya mambo yanakaa sawa?
Maoni yetu sisi kama chuo, tunawaomba wahisani, taasisi mbalimbali za kidini, watu binafsi, jumuiya, hawa wote tunawaomba watusaidie kutufadhili katika kuendesha chuo hiki, kwa sababu leo hii tukisema hiki chuo sisi tunasusa, tunamsusia nani? Alafu tunasusa ili iweje? Alafu unayemsusia wewe na wewe hali ya kuwa umeshachukua amana, unatarajia wewe kwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa katika manzila gani?
Kwa hiyo tunawaomba watu binafsi, mashirika, taasisi mbalimbali, watu binafsi waweze kutusaidia kuendesha chuo hiki. Wachukue ufadhili, wachukue ufadhili, watufadhili. Watu wanafadhili mipira, watu wanafadhili maharusi, wanafadhili kwamba mimi hapo nitatoa pesa kama milioni 5, milioni 6. Na ukiangalia ni Waislamu. Na watu ile masuhulia ya mali ambayo tunakuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, watu wamezisahau kwamba Allah atakwenda kuuliza, je, mali hizi nilizokupa umezitumiaje? Kufadhili mipira au umemaliza kufadhili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaombeni ndugu zetu Waislamu ili muweze kutusaidia. Maoni
Shekhe, kuna mchakato wote labda upo ama labda fikra ipo ya kuanzisha walau mradi ambao utaweza kusaidia kuendesha hiki chuo?
Sisi tuna fikira nyingi sana. Miongoni mwa hata tupate mradi wa shamba, lakini utaendesha shamba bila kitu? Huwezi. Lakini tukupata mfadhili ilikuwa tupate shamba. Kwa hiyo kwamba chakula tu tunatoa shambani kwetu, matunda, mboga mboga tunatoa shambani kwetu, lakini mpaka fikra, mawazo tunayo, kuwezeshwa hatuna uwezeshaji, hatuwezi kufanikiwa hata siku moja.
Naam, tuendelee pale ambako ulikuwa unataka kuendelea.
Naam. Kwa hiyo kwamba tukipata mfadhili haya yote yatakaa sawa, kwa sababu mfadhili atuambia bwana ametaja nini, tutakuja tutamuonyesha, tutamuelekeza maoni yetu na sisi tutatoa, na yeye atatoa kutoa maoni yake, tutaweza kufika pale ambapo tunapakusudia.
Naam, Shekhe, tuangazie sasa kwa yule ambaye anahitaji kujiunga, labda tuambie namna ya kujiunga na mwanafunzi gani mnampokea, hata yule ambaye anahitaji kuanza alifu anaweza akajiunga hapa.
Sisi tunachukua wanafunzi wa level zote, hata yule ambaye ndio anaanza, mtu ambaye anaanza, lakini hatuchukui mtu umri mdogo. Wale ambao wamemaliza darasa la saba, amemaliza darasa la saba, amefeli, hana matarajio ya kuendelea, basi tunamchukua. Hata wale ambao wanasoma sekondari au wanasoma primary kuanzia darasa la saba, darasa la sita, ambao wanaendelea, tunawachukua wale wadei, tunawachukua wanasoma, ndio dai yenyewe hiyo, ndio primary yenyewe. Kwa hiyo primary ya kule anakuja kusoma primary ya huku, ataanza kiwango hicho mpaka atafika kiwango cha juu, kwa sababu elimu wanasema kwamba haina umri. Elimu haina umri.
Kabla sijarudi katika neno lako la mwisho, kabla tujaenda kutembelea madarasa na kuona namna gani hali inavyokwenda huko, kitu gani cha upekee ambacho yani unaweza ukasema kingine unaweza ukakikosa ukakipata hapa Mahadi ya Nyakato?
Mahadi ya Nyakato kitu cha kipekee kabisa kushinda mahadi zingine zote. Tunafundisha sisi elimu ya ujasiriamali, mnasema hivyo eh? Ujasiriamali, si ndio? Kwamba mwanafunzi akitoka hapa asitegemee bakuli msikitini. Cha kipekee kabisa. Wengi kabisa katika mahadi nyingi, atoke kule awe imamu msikitini, atoke kule awe mwalimu wa madrasa, lakini sisi atoke kule awe mwalimu fundi. Sisi yani tunasema kwamba slogan yetu, yani tunasema kwamba kauli mbiu yetu, shekhe fundi, shekhe fundi.
Fundi.
Kauli yetu, pata elimu ya dini uwe shekhe fundi. Pata elimu ya dini uwe shekhe fundi.
Uwe shekhe fundi,
Huku ni shekhe akija tuna fatwa, unatoa fatwa, na vile vile unapanda juu ya mlingoti wa mstimu wa umeme unafunga waya.
unarekebisha kama kawaida. Naam, shukrani sana Sheikh Shekue Mzonge. Tukapate neno la mwisho kwa Sheikh Mtalikwa kabla ya kuendelea. Tutaenda mtazamaji kwenda kuona madarasa ambavyo hali ilivyo huko ikoje kwa sasa, lakini tukapate neno lake la mwisho Sheikh Mtalikwa.
Na neno langu la mwisho kweli, Waislamu wenzangu, waleteni vijana wenu waje wasome hapa chuoni, waje wahakikishe yote tuliyoyasema hapa, ili waweze kuijenga dini na dunia kwa wakati mmoja. Na vile vile nanyi mtupe mkono kutokana na kazi hizi ambazo tunazozifanya ili muweze kujenga dunia yenu na akhera.
Naam, ni maneno hayo ya kufunga ya Sheikh Mtalikwa, mmoja wa walimu hapa, lakini pia ni naibu mudir wa markazi hii ya Nyakato ama Nyakato, Mahadi ya Nyakato Islamia iliyopo hapa Nyakato wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Sheikh Shekue, neno lako la mwisho, unawaambia nini watazamaji kabla ya kwenda kutazama namna gani ambavyo madarasa yanaendelea na ufundishaji?
Kwanza tunawaombeni Waislamu mtunge mkono. Mtunge mkono. Kazi ni nzito sana, kwa sababu ni katika azmi al-umur ile ambayo Luqman alimweleza mwanae, mambo ya dini mambo mazito, mtunge mkono.
Na vile vile neno langu la mwisho, muite, mulete vijana wenu, mlete vijana wenu waje wachukue elimu ya dini. Waleteni vijana waje wachukue elimu ya dini kuanzia level ya primary ambayo ni ibdaia, waje wachukue elimu ya mutawasita ambayo ni intermediate level, waje wachukue elimu ya thanawi. Madrasa mahadi yetu iko imesimama vizuri, alhamdulillah. Angalau tumepata mtikisiko mdogo, lakini mtikisiko huu ni katika kadari za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bado tumesimama kama wanavyosema wanasiasa, tumesimama ngangari. Tumesimama ngangari na gurudumu la elimu ya dini linakwenda mbele na tuko fiti, wala hatutetereki katika kufundisha. Angalau tuna changamoto nyingi kubwa. Tunawaombeni Waislamu, mtu aje ajionie kwa jicho lake. Tunapenda mje Waislamu, mje muiangalie, mje mzuru mahadi hii, muangalie vijana wenu wanachukua elimu hapa ya dini wakoje, na wanakaa wapi, na wanalala wapi, na wanaishi mazingira gani, ili nyinyi muweze kupata changamoto kubwa mjabebe katika vifua vyenu, kisha mje muyafanyie kazi. Hili ndio langu la mwisho na la mwisho. Na waombeni sana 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 Waislamu mje muitembele mahadi hii. Waislamu mtunge mkono katika kuifikisha dini, elimu ya dini pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha.
Kwa mgeni wa Mwanza, kwa mtu ambaye ni mgeni Mwanza lakini pia haifahamu Mahadi ya Nyakato inapatikana wapi?
Mahadi ya Nyakato inapatikana Nyakato, lakini Nyakato hii inaitwa Nyakato ya Temeke. Ukifika wanasema Nyakato hapa sokoni. Sokoni kama watoka mjini barabara Musoma Road, kama watoka mjini upande wa kulia kuna kituo kinaitwa Boma. Boma kuna barabara, kuna bango la Islamia Secondary School na Primary School. Unaingia hapo ukiulizia tu na kwenda shule ya Islamia, basi ni kama mita 2000 ushafika katika shule hii ya Islamia. Hapo tuko kati ya shule mbili, tuko katikati ya primary na tuko katikati ya sekondari, si majengo yetu yako katikati. Kwa hiyo ukiuliza tu pale primary utaambiwa hapa ni jengo nyuma yake. Na vile vile pia unaweza kuja kama unatokea upande wa Musoma unakuja mjini, iko upande wa kushoto kuna kituo cha Nyakato sokoni, hapo hapo Nyakato sokoni. Lakini kabla kama unatokea Igoma, kabla hujafika kuna bango limeandikwa hospitali ya Msamaria.
Kama unatokea Igoma tuseme.
Kuna bango limeingia, tutaweka kibao chetu na sisi naingia hapo kama mita 100 kufika, ni karibu zaidi. Utafika upande wa sekondari, ukisema nataka chuo cha dini utakuelekeza ni hapo tu, ni nyuma jengo la Islamia upande wa sekondari.
Naam, shukrani sana shekhe, na nadhani sasa tupate wakati wa kutazama kile ambacho kinafundishwa katika madarasa huko.
Inshallah khairi.
Naam, mtazamaji, tuko moja ya darasa katika mahadi hii ya Nyakato Islamia. Tutaenda kumsikiliza shekhe hapa, atatuambia tuko katika darasa gani na kile ambacho wanakisoma wanafunzi katika darasa hili. Naam, shekhe, tupo katika darasa gani labda sasa hivi?
Tuko darasa la awali mutawasita ambalo ni level ya pili kutoka bidaia tunakuja level ya pili ambayo ni mutawasita, na hili ni mwaka wa kwanza wa mutawasita, kama ambavyo umemwona mwalimu hapa anavyotembea katika kutoa elimu.
Kwa mtazamaji ambaye anajiunga sasa hivi, labda utukumbushe miaka mingapi wanasoma hawa?
Hawa mutawasita hapa, hawa wanasoma level yao ni miaka 3. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ndio wameanza.
Kwa wana miaka miwili mbele.
Kwa hiyo wana miaka miwili mbele. Wakitoka hii mutawasita awal wanaingia thani, alafu wanaingia thali. Hapo wanafanya mtihani.
Wa kuvuka daraja ile la kuingia thanawi.
Masomo gani kwa hawa ambao walikuwa mwaka wa kwanza wanayasoma?
Hapa masomo yote yale ya msingi wanasoma ya dini. Wanasoma Qur'ani, wanasoma hifadhi ya Qur'ani, wanasoma tafsiri ya Qur'ani, wanasoma fiqh kama alivyomuona mwalimu anafundisha fiqh, wanasoma hadithi, wanasoma tauhidi, wanasoma jiografia, wanasoma hisabu ya riadhiyat, wanasoma balagha, wanasoma nahau na masomo mengine yote ambayo ni katika msingi wa dini hawa wanayapata.
Tunaweza tukafahamu labda katika darasa hili lina wanafunzi wangapi?
Darasa hili lina wanafunzi kwa uchache wanafunzi kama 15. Kwa uchache wanafunzi 15.
Baada ya hapa wanakoelekea
Wanakwenda thani sasa, ambao ni mwaka wa pili. Na sasa hivi tuko katika kipindi cha mwisho wa mwaka. Sisi tunafuata kalenda ya Kiislamu. Kwa hiyo tukifika mwezi Shaaban tunafanya mitihani, tunafunga, alafu tukifungua Ramadhan, Shawwal ile tukifungua Shawwal, basi wale waliopasi wanakwenda darasa la mbele, na wale ambao kidogo hakuweza kupasi tunaangalia masomo ngapi amefeli.
Kwa maana hiyo shekhe, hatufuati hii kalenda ambayo hivyo ina maana, kwa maana hapa tunaishia mwezi wa Shaaban, tunafunga mwezi wa Ramadhani, wakirudi ni mwaka mpya.
Shaaban Shawwal mwaka mpya, wakirudi Shawwal tunaanza ndio mwaka wetu wa kimasomo. Mwaka wa kimasomo ni Shawwal. Lakini mwaka mpya unakuja kwenye mwezi wa Muharram. Lakini sisi tunaanza huu mwezi wa Shawwal, mwaka wa kimasomo.
Naam, shukrani sana Sheikh.
Inshallah khair.
Mmoja ya walimu ambao wanafundisha darasa hili ni Sheikh Daudi. Nimemkuta darasani hapa na tutaenda kuzungumza naye machache kujua kile ambacho anakifikisha kwa wanafunzi hawa. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza wanakuona, tukufahamu kwa majina yako kamili.
Kwa majina yangu kamili naitwa Ibrahim Dauda Filipo.
Nimekukuta katika darasa hapa, labda ni somo gani ambalo wanafunzi wanaendelea kulisoma?
Kwa sasa hivi tuko kwenye kipindi cha fiqhi kama nilivyoandika hapa ubaoni ya kwamba almadatul fiqhi.
Shukrani sana, nikutakie kila la kheri katika utekelezaji wa majukumu yako.
Shukran pia na mimi nakutakia kila la kheri katika kazi yako ya utangazaji.
Naam, Shekhe, tumetoka katika moja darasa, sasa tunaelekea katika darasa lingine. Labda kwa faida ya mtazamaji unaweza kumwambia darasa gani ambalo tunaenda sasa hivi?
Tunakwenda mwaka wa pili wa thani mutawasita.
Naam, ndio darasa hili ambalo
ndio hili hapa ambalo tunaingia sasa hivi.
Na jumla ya wanafunzi ambao wanapatikana humu?
Wanafunzi idadi yao ni wanafunzi 10. Darasa hili ni wanafunzi 10. Na wanafunzi hawa ni kama masomo yao wanayosoma kama wale ambao wa darasa kule ya awali mutawasitwa. Wanafunzi 10 ndio tunao hapa.
Na hawa nao wanasoma kwa muda wa miaka 3.
Hawa wabakisha mwaka mmoja.
Kwa maana hawa
waingie thalith, alafu hawa waingie thanawi. Kwa hiyo kiwango cha mutawasita kile mwaka wa kwanza shasoma, wako mwaka wa pili, wanakwenda mwaka wa watatu. Wakimaliza hapo fanya mtihani, afu ndio waingie mwaka wa kwanza wa thanawi.
Na masomo ambayo wanafundishwa ama wanasoma yana utofauti na darasa?
Hawana tofauti hawa wa mutawasita wote hawana tofauti. Wanakuja kupata tofauti wakiingia tu awal thanawi. Kuna masomo ziada ambayo wanasoma. Haya ambayo wanasoma wanabeba. Kule kifika wanaongezewa.
Kwa maana sasa kutoka kule kuja hapa wanapata ukomavu wa masomo.
Ukomavu, kwa sababu masomo yote ya usul watayasoma kule. Ya usuli yote, kwa kusema sema usul, wale wanaofahamu mambo ya elimu ya dini watatambua kwamba ni nini. Na
Kwa faida mtazamaji ambaye hafahamu.
Kwa faida mtazamaji ambaye hafahamu, masomo ya usul ni ile sayansi ya hadithi, sayansi ya tafsiri ya Qur'ani, sayansi ya fiqh ya sheria. Kwa sababu usul tafsiri, usul fiqh na mustalahul hadithi. Hizi sayansi hizi watasoma kule thanawi. Na kule watasoma grama ambayo ni balagha, watasoma kule.
Sawa sawa.
Hapa watasoma nahau, watasoma vile literature na nini, lakini kule watasoma grama yenyewe ni kule.
Darasa ambalo
ambayo kule ambako wakimaliza tu mutawasita hii wakiingia thanawi.
Naam, mtazamaji, nimeweza kukuahidi hapo awali kwamba tutatembelea madarasa yote yaliyopo katika mahadi hii na tumetoka moja ya darasa tunaelekea katika darasa lingine. Sheikh Shekue, naomba waambie watazamaji wa Mahaasin TV darasa gani tumetoka, uwakumbushe, lakini utuambie darasa gani tunaingia.
Tumetoka mwaka wa pili wa mutawasit tunakwenda mwaka wa tatu ambayo ni thalith mutawasita, na darasa hili lina wanafunzi 10.
Asalamu alaykum.
Asalamu alaykum.
Naam, masomo ambayo wanayasoma?
Masomo wanayosoma kama wale ambao wanasoma kule nyuma.
Naam.
Ni masomo hayo hayo kama wale ambao wanasoma kule nyuma, basi ni masomo hayo hayo. Kwa sababu ni level ya mutawasita. Masomo yao yanafanana.
Kwa hiyo ina maana wakishatoka hapa sasa ndio wanabadilisha level nyingine.
Ndio sawa kwenda kule, kama nilivyosema mwanzo kwamba wanabeba haya masomo yao, wanaongezewa masomo mengine.
Mwanzoni wakati tunatoa maelezo ulituambia jumla ya miaka yote ni miaka 12. Labda wamebakisha miaka mingapi ili kumaliza miaka yao?
Hawa bwana wamebakisha miaka mitatu.
Kwa wana miaka mitatu.
Wamebakisha miaka mitatu. Wakimaliza huu kule thanawi miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu ndio wamebakisha wao.
Mashaallah. Kipi cha upekee kutoka darasa hili na darasa lile lingine?
Kwa kweli hawana masomo ya ziada kwa na wale, isipokuwa tu vile viwango vinatofautiana. Labda kama wao wamesoma labda wamefika kwenye twahara, hawa watakuwa wako juu yao na wengine watakuwa wako juu vile vile, lakini
Unaweza kusema labda kama wale wanachukua udhu au hapo kwenye swala.
kwenye swala, wale kwenye swala, hawa kwenye nikahi, basi ni hivyo, lakini masomo yanafanana.
Naam, shukrani. Shukrani sana Shekhe. Naomba niongee na mwalimu hapa ambaye nimemkuta.
Sawa.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao hawakufahamu, mimi nakufahamu, lakini kuna watazamaji ambao hawakufahamu, utakufahamu kwa majina.
Naitwa Azad Yazidi Mashaka.
Masomo gani ambayo unafundisha katika darasa hili?
Katika darasa hili nafundisha masomo kama manne hivi. Somo la kwanza ni Al-Quran Karim, somo la pili At-Tajwid, somo la tatu An-Nahwu, somo la nne ndio hili hapa ambalo nafundisha Al-Mutala.
Kipi ambacho wanafunzi wako wanacho unahisi ni cha kipekee?
Kwanza tamayuz, yani kitu cha tofauti ambacho walichonacho ni mustawa wao huko juu ni tofauti na wanafunzi wengine.
Kwa faida ya mtazamaji, tunapozungumzia mustawa tunamaanisha nini?
Tunamaanisha viwango vya elimu. Kwa mfano, yani darasa hili ni thalithu mutawasita. Hawezi kulingana na thani kwa sababu ya kiwango chao cha elimu. Wenyewe wameshasoma miaka mitatu, vitu vingi wameshachukua. Ni tofauti na wale ambao wamesoma miaka miwili. Kama ilivyo tatu hawezi kulingana na mbili.
Ugumu gani unapata unapowafundisha?
Ugumu unaopata hapa ni kwamba kwanza, yani muda zile dakika 45 nao kama vile zilikuwa hazitoshi katika kipindi.
Unahisi wakupe dakika ngapi?
Na hizi ingekuwa zaidi hapo ingekuwa ni vizuri sana, lakini hilo pia liko katika idara, ni jambo la idara maalum.
Wanaelekea katika maandalizi ya mitihani yao ili kuhamia darasa lingine, maandalizi yakoje kiujumla?
Maandalizi alhamdulillah ni mazuri kwa sababu kila mwalimu anatoa juhudi yake katika kufundisha kipindi chake ili mambo yaende vizuri. Hakuna mwalimu ambaye anapenda mwanafunzi wake afeli. Kila mwalimu anapenda mwanafunzi asome awe na mustawa mzuri, aeleweke vizuri darasani.
Kila la kheri mwalimu, wewe na wanafunzi wako niwatakie katika kila la kheri katika maandalizi yenu ya mitihani.
Jazakumullahu khaira, na tunawashukuru kwa ziara yenu pia.
Naam, Sheikh, tukiendelea na ziara yetu ya kuangazia madarasa ambayo yanapatikana humu na wanafunzi waliopo, tumetoka darasa
Mwaka wa tatu mutawasita, mwaka wa kwanza thanawi.
tunaelekea mwaka wa kwanza thanawi. Darasa hili unaweza tukatufahamisha kwamba lina jumla ya wanafunzi wangapi?
Darasa hili lina jumla ya wanafunzi 13.
Umesema ni mwaka wa kwanza thanawi.
Mwaka wa kwanza thanawi.
Masomo ambayo wanayasoma?
Masomo wanasoma ndio kusema kwamba kule wana kiwango ambacho hawa wamekuja nacho kutoka kule, lakini wakaongezea. Kuna masomo ambapo inabidi wayaongeze ambapo kule hawasomeshwi.
Kwa maana hiyo hawa sawa sawa, kwa maana hiyo hawa wamebakisha bila shaka miaka miwili kuhitimu kabisa.
Miwili na kuhitimu kabisa kumaliza thanawi, lengo la thanawi, hawa level hiyo itakuwa wamemaliza bado miaka miwili.
Naam. Cha upekee kama ambacho umeweza kusema kutoka darasa lile ni kwamba wamekuja na wanafundishwa masomo ambayo kule wana
Wanasoma, alafu hapa wana ziada
labda maziada ya masomo yapi ambayo.
masomo hapa, wana ziada ya usul fiqhi, wana ziada ya mustalah hadithi, wana ziada hapa ya balagha, wana ziada hapa ya usul tafsiri
Naam,
na al-adabu wa nusus. So unaona walivyokaa mkao wa masomo.
Shekhe, basi mkao wa kujiandaa. Shekhe, mimi naomba nafasi ya kuzungumza na wawili watatu.
Basi inshallah khair.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, mmoja ya wanafunzi niliowakuta katika darasa hili ni jaji wa kipindi cha Hazina Njema Musabaka, Ustadhi Hudhaifa Mustafa Sogora. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, Ustadhi Hudhaifa, unaelekea katika mitihani ya mwaka wako wa kwanza, labda maandalizi yakoje?
Alhamdulillah, namshukuru Allah kwamba tunajiandaa vizuri kwa kusoma masomo mbalimbali ambayo tumeandaliwa kufanyia mtihani na tuko nayo siku zote.
Unaelekea katika likizo, labda umejipangaje kutumia muda wako wa likizo?
Katika muda wangu wa likizo, ambapo jinsi ambavyo nilivyojipanga ni kwamba kufanya dawa kwa vile ambavyo tunavyovisoma darasani kuvifanyia kazi, maana yake ni kwamba kufikisha yale ambayo tunayosoma katika watu ambao wanavyokosea, kuwarekebisha na kuwekana sawa, kwa sababu sisi ni umma bora, basi tunatakiwa kuvifanyia kazi vile ambavyo tunavyovisoma.
Basi mimi nikutakie kila la kheri katika maandalizi yako hayo, lakini tutakutana huko katika Hazina Njema Musabaka.
Asante.
Naam, mtazamaji, tukiendelea kuwa katika darasa la mwaka wa kwanza thanawi, naendelea kukutana na ndugu zangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa ambao hawakufahamu kwa majina, labda uwafahamishe majina yako.
Mimi kwa jina naitwa Hamis Twahiri Kashagama.
Naona meza ni ya maandalizi, labda umejiandaje?
Mimi kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, nimejiandaa vizuri.
Neno moja kwa wanafunzi wenzako mkiwa mnaelekea katika mitihani.
Nenda kuambia wanafunzi wenzangu wajiandae vizuri kwa mtihani ambao uko mbele yetu.
Mimi nikutakie kila la heri katika maandalizi yako na uweze kufanya vizuri inshallah.
Inshallah, shukrani.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, tumetoka kuangalia tumetoka darasa la mwaka wa pili thanawi, mwaka wa kwanza thanawi.
Mwaka wa kwanza
Shekhe, tunaingia darasa gani sasa hivi?
naingia mwaka wa pili thanawi.
Mwaka wa pili thanawi. Jumla ya wanafunzi
Mwaka huu wako wanafunzi 10.
10. Ule mwaka wa kwanza au mwaka wa pili, labda kwa faida ya mtazamaji, wanatofautiana nini?
Wanatofautiana viwango vya masomo, lakini masomo yanafanana wote, kuanzia mwaka wa kwanza na mwaka wa pili na mwaka wa tatu thanawi, masomo yanafanana, wanatofautiana viwango.
Ila wanatofautiana viwango, kama ambavyo tumetoa mfano, kama wale wanatia udhu wako kwenye rakaa ya kwanza wako,
Hawa wa swala, wale wako kwenye swala, hawa wako kwenye salamu, wale wengine wako kwenye zaka, hawa wengine wanasoma nikahi, basi hivi, lakini viwango tu, lakini wote masomo yanafanana.
lakini wote wanatambaa kwenye bahari moja. Naam, masomo yanafanana, lakini na wao hawa pia wapo katika maandalizi ya kuingia mitihani kuelekea katika mwaka wao wa tatu.
Kwenye mitihani na ndio
Labda katika mwaka wa tatu kule wanapata tofauti gani na mwaka huu waliokuwepo?
kule kuna somo moja ambalo linaongezeka kule mwaka wa tatu, kuna usulu dawa, jinsi misingi ya kulingania kufikisha dawa kule linaongezeka, lakini huku mwaka huu hapa hawalisomi, kule wanalisoma.
Kule wanaenda kupikwa rasmi sasa, kwanza kuwafikishia Waislamu.
Na mwaka ule wa kwanza hapa kuna somo ambalo linafundishwa tarbia. Tarbia hii tunasema ni turuku tadrisi, mbinu za kufundisha. Wale mwaka wa kwanza wasome, lakini mwaka wa pili wanasoma na mwaka wa tatu wanasoma.
Naam.
Kwa hiyo kule kuna somo ambalo wamelikosa, wanaweza kulisoma hapa, na hapa nao kuna somo ambalo wanalikosa kusoma kule, usulu dawa hapa walisome, wanakuja kusoma mwaka wa tatu.
Wanaenda kulisoma mwaka wa tatu.
Na darasa hili sasa hivi kuna madarasa mawili hapa, kuna mwaka wa pili na mwaka wa mwisho, wote wako hapa ndani. Tumeweka kutokana na ule wepesi waweza kwenda kuweza kuwafikia, kwa sababu mwaka wa tatu wanasoma juu kabisa kule juu ya gorofani.
Gorofani.
Sasa tukaona kwa tuwalete hapa ili wote wawe sehemu moja.
Kwa maana hapa kuna mwaka wa pili na watatu.
Hapa kuna mwaka wa pili na mwaka wa tatu.
Naam, shukrani. Naomba sasa unipe nafasi Sheikh wa kuzungumza na wanafunzi wako wawili watatu ili kuona namna gani wamejiandaa.
Basi inshallah khair.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, mmoja ya wanafunzi wanaopatikana katika darasa hili ni imamu msaidizi wa Masjidi Kiloleli, Ustadh Ali. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa wale ambao hawakufahamu, wewe ni imamu msaidizi wa Masjidi Kiloleli. Muda wako wa likizo umejiandaaje kuongeza darasa msikitini kule?
Kwa kweli muda wangu nimejiandaa vizuri alhamdulillah rabbil alamin, katika huu muda wa likizo ambao nitakuwa nipo likizo kuweza kuwafikishia Waislamu baadhi ya yale ambayo tumeyasoma darasani inshallah.
Basi mimi nikutakie kila la kheri katika maandalizi yako, lakini pia nikutakie kila la kheri katika kutumia vizuri muda wako wa likizo.
Amina inshallah. Nashukuru.
Na mtazamaji, bado tukiwa tukiendelea katika darasa hili la Thanawi mwaka wa pili na watatu, naendelea kuzungumza na ndugu zangu katika imani. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tukufahamu kwa majina.
Kwa majina naitwa Ayman Khalfan.
Mnasoma masomo mengi, labda somo gani unahisi linaweza likakupa ugumu kidogo hivi?
Katika somo ambalo naona litakuwa gumu kidogo, somo la tarehe, japo kuwa sio sana, kwa sababu lina mambo mengi sana yanahitaji mwanafunzi kuwa makini zaidi na kusoma, kwani inazungumzia historia kubwa sana na mambo mengi sana yaliyomo ndani ya Uislamu.
Kwa nini unahisi linaweza likakupa shida? Mimi nikutakie kila la kheri katika maandalizi yako na uweze kufanya vizuri inshallah.
Asante sana nawe pia.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufahamu kwa majina.
Jina langu naitwa Salum Omar Ramadhani.
Tumeambiwa pale somo ambalo litampa shida yeye ni tarehe. Labda kwa upande wako somo gani unahisi yani hilo atoke amshwa usiku wa manane pepa hapa unafanya vizuri?
Somo ambao naweza nikaamshwa usiku nikaambiwa labda pepa hii hapa fanya ni swala nani, ni somo la fiqhi
Labda nini ambacho kinakupa kitu ujiamini namna hiyo?
ambacho kinanipa nijiamini kutokana na hivyo, kwa sababu somo la fiqhi ni somo la sheria, ina maana ni ufahamu, kuelewa, umeelewa vipi alivyokufundisha mwalimu, na nahisi utaulizwa vile. Ndio maana tunakuwa ni somo jepesi kwa sababu kwa kuelewa.
Kwa sekunde chache sana, neno lako moja kwa wanafunzi wenzio.
Neno langu chache kwa wanafunzi wenzangu ni kuwahusia kujitahidi, kwa sababu wanasema manijtahada wajada, atakayejitahidi anapata. Kwa hiyo wanafunzi wenzangu, tukithirishe kusoma ili tupate kile ambacho kinastahiki.
Mwanafunzi kajitahidi kusoma hajapata, unamwambiaje?
Namwambia kwamba ni mara chache sana mwanafunzi kusoma alafu akakosa kupata marks nzuri.
Kadari ya Allah, unaweza ukasoma lakini usipate kile ambacho unakihitaji.
Ikitokea mwanafunzi hajapata, basi asikate tamaa, aendelee kusoma na afanye juhudi, Allah atamfanyia wepesi insha Allah.
Niwatakie kila la kheri katika maandalizi yako.
Amin, amin insha Allah.
Naam, mtazamaji, katika darasa hili kuna mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Nakutana na mmoja wa wanafunzi wa mwaka wa tatu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina.
Naitwa Tausi Suleiman Shabani.
Umejiandaje na kumaliza masomo yako? Maana ni mwaka wa tatu sasa.
Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimejiandaa vizuri kadri Allah alivyoniwezesha.
Jamii kule inakusubiria uende kuitumikia, labda unaitazama vipi jamii?
Kwa ninavyotazama ni pale ambapo nitakapofika huko na kujitahidi kuwafikishia kile ambacho nimejaliwa na Allah.
Katika kufikisha kuna changamoto za hapa na pale, umejipangaje kukabiliana na hizi changamoto?
Kwanza kabisa nimejipanga kukabiliana nazo kwa kuwa na subira.
Basi nami nikutakie kila la kheri katika masomo yako, lakini pia kwenda kufikisha kile ambacho umekipata hapa darasani.
Allahumma amin.
Na mtazamaji, humu kuna mwaka wa pili na watatu, na tumetoka kuzungumza na mwanafunzi wa mwaka wa tatu, tunazungumza na mwanafunzi wa mwaka wa pili. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina.
Naitwa Aisha Abdallah Aisha Juma Abdallah.
Na Mama Aisha, katika kuendelea kupata elimu, hali ikoje sasa hivi?
Yaani kwa kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli nimeelewa mambo mengi ambayo nilikuwa siyajui tokea mwanzo na nimefahamu mengi, nashukuru sana. Yaani kujua hata sheria ambazo kumbe wamama tunatakiwa tuzijue hata katika ndoa zetu, katika malezi ya watoto wetu.
Naam, kwa jinsi inavyoonekana uko na vijana humu, kuna vijana ambao wamekata tamaa na kuendelea kusoma, lakini unaonekana ni mtu mzima na bado unaendelea kusoma.
Yote.
Unawahusia nini?
Yaani mimi nawahusia mabinti na mama zangu wa Kiislamu, elimu hii wao wanaichukulia kwamba ni kitu kigumu sana, wakisikia kusoma ni mambo magumu, ila mimi nasema ni vitu virahisi kulingana na nia ya mtu. Maana hata Mtume anasema innamal amalu binniyati, yaani mtu akikusudia nia ile basi jambo hilo huwa analifikia, na kwanza Allah anamjalia nguvu na huwa anampa na ile ibra ya kutamani. Mimi ni mtu mzima, wakati naanza nikaona kwamba vile yani kama vile ni mateso, lakini sasa hivi mpaka hapa nilipofikia natamani kuendelea mpaka niende hata jamia, kulingana na ladha ya elimu ambayo nimeshaipata.
Mimi nikutakie kila la kheri na pia Allah aweze kujalia nia yako iweze kutimia.
Allahumma amina. Pia nahusia wanawake wenzangu wasiogope waingie madarasani ili tuweze kukwamua familia zetu na majumba yetu. Asilimia kubwa majumba yanaporomoka ni kutokana na kutokuelewa sheria na misingi aliyoweka Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kila la kheri mama.
Allahumma amin.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, tumemaliza ziara yetu ya kutembelea madarasa ambayo yanapatikana hapa katika Mahadi ya Nyakato Islamia iliyopo hapa Nyakato wilayani Nyamagana jijini Mwanza. Sheikh, tumetoka tumeona ziara yetu, alhamdulillah ilikuwa ni nzuri. Labda unawaambia nini sasa watazamaji kwa kile ambacho wamekiona darasani?
Naam, mwenye macho haambiwi tazama. Waswahili wa msemo wao, mwenye macho haambiwi tazama. Kwa hiyo wale ambao wanatuona hali wameiona, sisi sasa hivi ni kutia taukidi ya kutilia mkazo, lakini hali wameiona wenyewe. Elimu inayofundishwa hapa, hali za madarasa wameziona, hali za wanafunzi wameziona, kama ambavyo tumezungumza mwanzo wa kipindi hiki, tulivyozungumza mafanikio, changamoto ambazo tunazo, bali tunatilia mkazo, tunasisitiza kwamba wasichoke kututembelea, watuunge mkono katika kuendeleza gurudumu hili la kutoa elimu ya dini. Elimu ya dini Waislamu wameisahau sana, na ndicho kitu ambacho mpaka sasa hivi inakuwa ni tabu sana. Mwalimu wa dini wanakuwa wenye kuhangaika hangaika. Hebu tubadilike Waislamu, tubadilike, tuangalie si mahadi hii tu, hata mahadi nyinginezo. Waislamu tusaidie wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku, basi waweze kufanya kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaruzuku kwacho, wafanye katika mambo ya khairati.
Naam, Sheikh, mimi niwatakie kila la kheri na pia nikushukuru kwa ushirikiano wako ambao umetuonyesha hapa, na niwatakie kila la kheri katika kuendeleza harakati hizi za dini tukufu ya Uislamu.
Allahumma amin.
Okay. Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kufikia hapo kipindi cha Fahari ya Umma hatuna la ziada kwa siku ya leo. Nikukumbushe tu nilikuwa katika Mahdi ya Nyakato Islamia ambako tumeweza kusikia mengi na mashekhe mbalimbali ambao wanaendelea kufundisha hapa. Almuhimu mimi nawe kuendelea kushikamana basi kuiendeleza dini yetu hii tukufu ya Uislamu kwa kuweza kuchangia kile chochote ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, mpiga picha wangu ni Abdurrahim Salum Japan. Tukutane tena siku hadi na wakati mwingine tena apendapo Maulana insha Allah. Nikutakie tu utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiriki nasi kwa kutoa maoni kupitia nambari 0621 64 13 19 au kwa barua pepe mahasintv maoni18@gmail.com.